Tuipiganie nchi yetu. Wengi waliofungwa na mwendazake leo hii wapo uraiani. Lugamalila huyo katoka leo, tujifunze kutoka kwake, kupigania haki zetu sio uzembe. Naomba mnivumilie nisome hizi message ni nyingi. Wakati shahidi wa leo, hili ni swali kaka Geoffrey, yule kaka amerudia swali lake.
Sawa.
Wakati shahidi wa leo anahojiwa kuhusu kukamata watuhumiwa, anasema kuwa ASP Kendai hakuwepo, wao waliwahi kufika then wakapokea oda wasachi watuhumiwa. Then alipoulizwa kuhusu bastola alisema Kindai aliona vizuri. Switch is which is which. Na naomba niulize maswali yote ili ukijibu ujibu kwa pamoja. Anasema swali langu umeshaliona Dahamida, na jibu nimelipata, asante. Wape salamu wote Madeleka na Geoffrey Nacho. Hapo nimeshajibu.
Mida, kama utaniruhusu na mimi nimuulize Jeff swali.
Swali langu.
Nilikuwa cut off na simu.
Na kusikiliza Benito.
Jeff? Alright. Nilikuwa na kuuliza kama ambavyo tumesikiliza mtiririko wa ushahidi na mahojiano na shahidi namba 2. Kuna wakati aliulizwa swali kwamba alikuwa ni sehemu ya kikosi maalum na akasema hapana. Alafu na turudi kwenye ile issue yetu ya movement order. Je, unafikiri bado huyu shahidi namba 2 ana uhalali wa kukifanya alichokifanya kuelekea kwenye kesi hii? Your personal opinion.
Okay, kutokana na alichokiongea msomi Madeleka na hata ulichokisema wewe cha movement order, huo ndio maana alivyoulizwa na akajibu hivyo, that question haikuwa na follow up question, ilibakia hapo hapo kwa sababu wakili alihisi amesha establish kama huyu mtu hakuwa na mamlaka ya kufanya alichokuwa anafanya. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzoni, tunakutana kwenye submissions ambayo kila kitu kitawekwa na sheria zitakuwa cited na PGO itaandikwa na hiyo swala la movement order litawekwa. Yani lazima alihitaji hicho kitu ili aweze kufanya alichofanya. Kama hana, every action aliyotake after not getting the movement order is invalid, au Kiswahili tunasema ni batili. Kwa hiyo ndio maana anasema kuendelea, kama utetezi utashinda hii trial within a trial, hii kesi ya msingi kuendelea itakuwa ni shida kubwa sana, kwa sababu when you have mahojiano ambayo ni batili, arrest ambayo ni batili, na kumbuka arrest ni hao watatu pamoja, issue ilikuwa ni ya Adamo ndio iliyoleta trial within a trial, lakini tumefika wale watatu wote inaanza kuonekana kumbe wote walinyanyaswa na kuteswa na kufanya nini, inakuwa ngumu sana ku move forward sana. Yani I don't know, mimi sitaki kumsemea mheshimiwa jaji, naamini leo ameonyesha objectivity kubwa sana, pamoja some might think alikuwa na bias kutokana na jinsi trial ilivyoanza, ameingia sijui na waendesha mashtaka na nini na labda walikuwa nao chambers, lakini amejitahidi sana kuwa objective. Kama ataendeleza hiyo objectivity, mi sioni kesi ya msingi kuendelea. I don't see it. Kama utetezi utaweza kushinda hii trial within a trial, kwa sababu kuna mambo mengi yameonekana hayakufatishwa ambayo ni mambo ya msingi, they are not by the way. Yani kama umeshawahi kujaza zile fomu za benki, kuna mambo yamewekewa nyota asterisk ambazo this huwezi kuskip. Unaweza ukaskip email na phone number, lakini huwezi kuskip physical address na majina yako na nini. This is one of those, yani these are key issues ambazo kama hazijafatishwa huko mbele, there's nothing you are telling us, haipo, na kesi yao will break down. So that is my belief, na hilo swala la movement order kutokuwepo, na ndio maana wakili alipouliza jamaa akasema hakuwa nayo, akaishia hapo hapo.
Hakuendelea tena, hakuendelea kumgrill kwa sababu once you don't have it, then you have no mandate to move anywhere or to do anything, especially tena wewe ndio ulikuwa wa kwanza kufika, sio hata huyo mtu ambaye ana cheo kikubwa juu yako ambao tuna assume labda alikuwa na movement order, ambao na yeye mwenyewe kwenye ushahidi wake hajasema kitu kama hicho. So there are so many factors there. Hilo ndio jibu langu kwako Benito. Dada Hamida, naomba unikumbushe swali la back channel.
Asante sana. Nimekumbuka ule usemi wa fruit from the poisonous tree. Asante sana. Lakini pia naomba kabla hujauliza swali na dada Hamida, naomba tutambue uwepo wa Panthera amerudi, anaweza akatuelezea masaibu aliyokutana nayo huko, maana ilibidi tuwasiliane na wenye clubhouse wenyewe kwa ajili ya Panthera. Panthera.
Dah, Benito, mambo vipi?
Safi.
Ah, kuna watu wajanja bwana kwenye hii dunia, lakini actually nadhani hii technical team ya Clubhouse kuna upgrades ambazo watazifanya ili kuzuia baadhi ya mambo, though haikuwa successful kama ambavyo ilikuwa nimepanga na mtu wetu yule. Lakini I hope tutaendelea kuobserve alafu tutaendelea kuwatumia hizi feedback au jamaa wenyewe.
Absolutely perfect. Yaani hata hiyo ni hatua
Mmeishia wapi? Bila shaka mmemaliza session zenu huko.
session imeisha, tulikuwa tunajadiliana.
Tumemaliza, tupo kwenye majina. Kaka Geoffrey, kuna kitu uliniuliza,
Ndio dadangu, nakusikia.
kuna kitu uliniuliza sikukusikia.
Kuna back channel ambayo ulisema kuna swali liliulizwa wakati namjibu Benito, limenitoka kidogo, naomba unikumbushe.
Yaani kaka Geoffrey, kuna maswali mengi mpaka mengine nachanganyikiwa, sijui hata ni yupi sasa ambalo hata hujajibu, maana tena zingine zimeingia, yani watu naona wanashindwa kupanda, wanaamua tu kuwasilisha huku. Hiyo sijui ni lipi nimelisahau, lakini naomba niwasilishe hii ambayo imeingia sasa hivi. Inasema, dada Hamida, waulize wanasheria na wawakilishi wa Mbowe Dahamida, waulize wanasheria wa wanaomwakilisha Mheshimiwa Mbowe ni njia gani tunaweza kutumia ili tuwachangie chochote, tuwaongezee nguvu. Naomba kuwasilisha hizi message nimepata ni zaidi ya 20. Watu wanasema kwamba ni tunatakiwa tufanye kitu kuwatia moyo wana.
Na movement order inasaidia kwa sababu inarekodiwa kwenye OB, occurrence book, inarekodiwa kule kwamba hata mkipata tatizo muonekane kwamba nyie mlitumwa, mlikuwa mpo kazini, na kama mnatakiwa kulipwa fidia kwa madhara mtakayoyapata kule kazini mlipwe. Sasa ukienda kuangalia vitabu katika ushahidi wote hamna sehemu walisema walishaandika hata kwenye vitabu occurrence book kwamba bana sisi tunaelekea sehemu fulani kufanya kazi, hawajasema. Na sijui hata kama hizo occurrence book ni sehemu ya documentary evidence ambazo natarajiwa kuwa tendered, hawajasema yote hayo. Kwa hiyo huu ushahidi wa leo na hata siku nyingine, yani ule ni very, very light yani. Yeah, naweza nikasema tu hivyo katika kuongezea ambao wakili Jeffrey amesema.
Asante kaka Peter Madeleka, naomba nisome back channel inayomhusu kaka Jeff. Hamida, wakili msomi Jeff ametusaidia sana leo kutafsiri sheria. Tunamwomba Jumatatu apate muda tena wa kuwa pamoja nasi. Dahamida, naomba mwambie wakili Jeff afanye juu chini, hata kama atakosa pesa ya bando, mimi najitolea kumwekea.
Hatutachoka, tutarudia, tutarudia, tutarudia.
Naomba tuwe naye siku zote.
Kuna siku kitaiva.
Vita.